Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Makambo Mayele waaga ishu ya kutua Yanga ya Makambo Mayele waaga ishu ya kutua Yanga, ishu ya kutua Yanga. Rasmi hivi sasa mshambuliaji wa AS Vita Fiston Mayele na Heritier Ebenezer Makambo anayekipiga Horoya AC wanatua Yanga. Ni baada ya nyota hao kuaga mashabiki wa klabu zao. Awali zilikuwa ni tetesi pekee, lakini hivi sasa rasmi nyota wanakuja Yanga ni baada ya kufikia mwafaka mzuri na kuja kukipiga Jangwani katika msimu ujao. Yanga wanawasajili washambuliaji hao kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya ushambuliaji watakao kuja kuchukua nafasi za Fiston Abdulrazak na Michael Sarpong. So unaambia kwamba mrithi wa Michael Sarpong lakini pia na Fiston Abdulrazak atakuwa ni Fiston Kalala Mayele lakini pia na Heritier Ebenezer Makambo. Kwa kupitia ukurasa wa kijamii wa Horoya uliweka picha na ujumbe wa picha ya kumwaga Makambo uliosomeka hivi: misimu miwili baada ya kuwasili kwako, hivi sasa club tumemaliza ushirikiano. So Horoya AC walimwaga rasmi Heritier Ebenezer Makambo. Pia tunashukuru kwa utumishi wako mwaminifu, weledi wako na tutakutakia kila laheri katika kazi yako yote, asante. Hiyo ni ishara tosha kuwa mshambuliaji huyo anakuja kukipiga Yanga. Hivi karibuni gazeti hili liliandika taarifa za Makambo kuandika barua ya kusitisha mkataba wake wa mwaka mmoja uliobakisha kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine kwingine, na ndiyo kilichotokea. Nyota huyo mkataba wake umevunjwa ni baada ya makubaliano ya pande mbili, mchezaji lakini pia na klabu hiyo ya Horoya AC. Hiyo imejitokeza kwa Mayele ambaye yeye aliwaaga viongozi na mashabiki wa AS Vita kwa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kwa kusema hivi: na washukuru mashabiki wa AS Vita kwa uwepo katika kipindi chote na kwenda kutafuta changamoto nyingine kwingine. Taarifa za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinaelezwa kuwa Mayele na Makambo muda wowote watatua nchini kwa ajili ya kuwahi maandalizi ya msimu mpya ambao watashiriki ligi ya mabingwa Afrika inayotarajiwa kuanza mwezi Septemba. Hiyo ni habari ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club juu ya washambuliaji hao wote wawili kujiunga na klabu ya Yanga ni Fiston Kalala Mayele wa AS Vita, lakini pia ni Heritier Ebenezer Makambo wa Horoya AC. Ni washambuliaji ambao ni wazuri, naweza nikasema ni wazuri, japo Heritier Makambo anadaiwa kwamba amechuja kiasi. Sio Makambo yule ambaye aliondoka Yanga na kwenda Horoya. Makambo wa sasa kidogo kiwango chake kimeshuka, lakini ni habari za usajili, huwezi jua, anaweza akarudi Yanga akacheza vizuri zaidi kule kuliko kule alikokuwa. Huenda kule amekutana na changamoto. Ni ndivyo kama ambavyo tunaona washambuliaji kama Meddie Kagere kwa msimu huu ameshindwa kutetea taji lake la kuwa mfungaji bora, ni kwa sababu ya mifumo ya makocha. Tumeona mfumo wa kocha unamweka nje sana, so unaweza kukuta jambo hilo ndio limemkuta Heritier Makambo na ndio maana ameshindwa kuonyesha cheche zake akiwa na Horoya AC. So anaweza karudi Yanga, mfumo ukamkubali na akafanya vizuri zaidi. Je, usajili huu wewe unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.